J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, ni wakati mwingine tena, karibu sana hapa J&R Mtita TV. Na hapa tuliko ni maduka mawili. Hapa ni Chang'ombe. Hapa kuna matawi mawili, Simba pamoja na Young Africans. Lakini hapa tuko kwenye tawi la Simba kwa sababu tunafahamu Simba Day ndio kitu ambacho kinazungumziwa sasa hivi, kitu ambacho kinafuata. Tumekuja kwenye matawi kupiga story na mashabiki wa Simba ili tufahamu maandalizi yao, lakini kile ambacho wanadhani kikifanyika kitakuwa vizuri sana katika Simba Day. Pointi ya msingi, fanya kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na tufuatilie pia kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @jrmtitatv, kwenye TikTok pia ni hivyo hivyo, na tunapewa udhamini mkubwa sana na JSM Real Estate. Hapo baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Niko na brother hapa, nitapiga naye story, lakini tutafahamu vingi sana kuhusiana na kuelekea Simba Day, wao walivyojipanga tawi lao la hapa maduka mawili Chang'ombe. Mambo vipi?
Safi bana.
Kwa majina, faida ya msikilizaji ni nani?
Mimi ni Andrea Omari.
Andrea Omari. Yes, kwenye tawi la maduka mawili wewe ni nani?
Mimi ni kama baada ya mweka hazina mkuu, mimi ni mweka hazina mdogo, msaidizi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ishu kubwa ambayo tunaongelea leo ni kuhusiana na Simba Day, siku ambayo mashabiki wa Lunyasi mtaenda kufurahi pale Benjamin Mkapa kukiona kikosi chenu ambacho kinaenda kuwapa mafanikio msimu ambao unaofuata. Nyie kama maduka mawili tawi la Simba mmejiandaaje?
Sisi tumejipanga kwa sababu kwanza kwenye tawi watu wataondoka, maana sisi michango tayari tushaandaa kila kitu. Maana kuna watu hapa wataondoka kwa ajili kwenda kusupport kwenye Simba Day. Kwa hiyo tumejipanga vizuri tu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nafikiri kulikuwa kuna mikutano ndani ya viongozi. Kiongozi mkuu alikuja hapa Mangungu hapo. Nafikiri viongozi wa matawi yao wakawa wameenda nao wakahudhuria kwenye ile mikutano. Nafikiri kila kitu kimewekwa, jambo liko sawa tu.
Sawa sawa. Naona shamra shamra hapa, nimefika kwenye tawi, kumependeza kabisa, bendera kama hivi zipo vizuri kabisa. Tawi hapo tunaona rangi imenoga kabisa. Labda kuna sherehe zozote mmezipanga au labda kurudisha katika jamii? Tumeona matawi mengine huwa anajichangisha, anaenda kupeleka msaada vituo vya watoto yatima, wengine wanaenda mahospitalini, wengine tu wanafanya usafi mtaani. Nyie mko vipi hapo?
Sisi tumejipanga, ni maana tukuambia kwamba kuna michango, kuna hospitali moja iko hapo, nafikiri lazima tuende tukatoe ule mchango. Mchango tutapeleka kwa sababu tunachanga na hii ndio system yetu.
Sawa sawa.
Maana tujaanza leo, tangu ile zile Simba Day zilikuwa zimeanza, na sisi tawi baada ya kuanzisha huwa misa tunapeleka hospitalini pale.
Sawa sawa. Simba Day. Simba Day, ungependa kuona nini zaidi? Tumeona siku ya wananchi, wananchi wameona vitu ambavyo wao wameviona.
Haya, wananchi tumeiona, lakini nafikiri wale bado wako kwenye kuiga kule. Nafikiri sisi ni wazoefu na mambo yale. Nafikiri sisi hatuwezi kuzungumza zaidi, utakuja kuona pale Simba Day kitu kilichotokea pale.
Sawa sawa.
Na swala la kwenye tawi hapo ambalo nilizungumzia kwamba tumejipangaje, pana utofauti nafikiri utaukuta hapa. Vitu tofauti utavikuta.
Sawa sawa.
Tumejipanga vizuri sana.
Sawa sawa. Kikosi chako lakini unaonaje ambacho kinaenda kupa mafanikio 2023 24 mpaka sasa ambacho sasa hivi kinajinoa kule nchini Uturuki?
Mimi ni muumini sana wa kwenye mpira. Maana yake kikosi kweli tumeona wachezaji ambao wamesajiliwa, wachezaji ambao wenye viwango ambako walikotoka wamefanya vizuri tu. Na mimi ni muumini, nafikiri kwenye Simba Day baada tukuwa wamecheza mechi hapa nitakuwa nimewaona, nitakuwa na jambo la kuzungumza. Lakini kwa kikosi jinsi tulivyosajili, tumesajili vizuri tu kwa sababu zimepata zile nafasi ambazo zilikuwa zimepelea, tumezirekebisha na tumeziweka vizuri tu. Kwa hiyo kwa kikosi nafikiri kiko kizuri. Kwenye pepa kiko kizuri. Zaidi mimi nitakuja kuzungumza zaidi tutakapoona kwenye Simba Day.
Sawa sawa. Japokuwa kuna story wiki mbili nyuma zilikuwa zinasambaa bwana, Simba kwenye mazoezi ambayo anafanya, kuna mechi za kirafiki ambazo zinaendelea, Simba alipigwa goli nyingi bwana. Story hizo ulizipokeaje?
Hiyo ni kawaida. Nafikiri sisi tunapokuwa tumetoka kwenda kuweka kambi nje ya hizi story tushazizoea. Kama mmoja yuko huko basi kuna watu wanaweza wakatoka kazusha tu baada kule Simba amecheza amefunga goli 20, amefunga goli 10. Lakini nafikiri tuna uongozi ambao wako kule. Sisi manake wao tunasema tunajua kabisa kwamba kuna mechi Simba ambao watacheza tarehe 24.
Tulitangaziwa kabisa, maana tulikuwa tunajua kabisa tarehe 24 Simba atakuwa na mchezo wa kirafiki. Kwa hiyo huwa tunajua. Sasa hili ni watu tu walitokea kututoa labda sisi aidha mashabiki kwenye modi yetu ile pale, lakini sisi hatutoki. Maana kama waliongea sisi tulifungwa goli 14, sisi tulifungwa goli 20. Sisi wenyewe kwa sababu tunafahamu kwamba timu yetu tarehe 20 ngapi? 24. Na kweli wamecheza pata sare, nafikiri leo wamecheza piga mtu goli 2. Na nafikiri kikosi alichokianzisha wale watu wenye mabalaa wale, nafikiri ni jioni wameanzishwa kwanza kikosi ambacho nafikiri kitakuwa ndio kikosi cha pili hiki ndio kimeanza leo. Maana kama golikipa pale golini alikuwepo ni golikipa namba 3 ambaye tumempandisha kutoka B kuja pale. Kaa pale. Kwa hiyo tutaangalia na kikosi cha pili ambacho kitacheza saa ngapi? Saa 12. Tunafuatilia.
Usajili wenu umewika sana pale ambapo mmemnasa Ngoma, lakini pia mmemnasa luismiquissone kurejea Simba Sports Club. Nyie kama mashabiki wanachama wa Simba Sports Club, mnampokeaje Ngoma? Mchezaji ambaye upande wa pili alikuwa anatakiwa, lakini wakasema baadaye kwamba wameona kwamba mchezaji yule kumbe ana majeraha mara kwa mara, ni majeruhi mara kwa mara.
Hii ni kawaida tu. Nafikiri kama hao wangekuwa wamempata angekuwa hana majeruhi. Ila kwa sababu Simba ndio umempata basi ana majeruhi. Sasa sisi mtu anapoumia atakuja pale atafanya matibabu. Nafikiri anacheza kule. Anafanya mazoezi na anacheza na kiafya daktari amethibitisha kwamba Ngoma yuko vizuri tu, hana tatizo aina yoyote. Kwa hiyo hawa wanaongea kwamba yule ni majeruhi, tutakuja kumuona hapo kwenye majeruhi. Hao wao watakuja kumuona na majeruhi ambayo wanasema hao wanayo.
Unahisi nyie Simba mmefaulu wapi kumnasa Ngoma na wapinzani wakashindwa?
Hela. Hela. Umeelewa vizuri? Unajua huyu Kanjibai watu walizungumza maneno mengi sana. Kwanza tunawashukuru wana Yanga kwa sababu sisi ndio watani wetu. Yale maneno mengi, yule Kanjibai hana hela, yule Mo Baili, kumbe mwenyewe alikuwa anamsikia. Na mtu ambaye akashadhibitisha kwamba achana kwamba ni kiongozi, mimi ni mshabiki wa Simba. Na alituahidi kabisa kwamba msimu huu na mtulieni, tutafanya vitu vya kueleweka. Na ni kweli ameweka hela zake kawachukua, na Ngoma ni hela. Maana wakati yuko kwenye ndege watu walifanya mawasiliano, bado wanakupa shilingi ngapi, tutakupa hii. Njoo. Kaa kweli ni haraka sana, watu wakambadilisha ndege, anafika pale watu wakapola mtu, ameondoka naye. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana kwa hili.
Furaha yenu wana Simba je, inachagizwa pia na yule striker mkongomani wa Young Africans kutaka kusepa Bongo?
Mkongomani yupi? Ya Mayele.
Fisto.
Fiston Mayele. Yule mimi ninachojua yule kakimbia kula ugali na sukari. Nafikiri ametafuta sehemu yenye maboresho, labda akale ugali na nyama. Sababu sio mimi, ni Feitoto ndo alisema siku tunakulaga ugali na sukari. Sasa inawezekana yule ugali na sukari umemchosha akaamua kuondoka. Kwa sababu haiwezekani yule aondoke yule. Huyu mwingine naye Bangala naye anaondoka naye. Nafikiri kuna kesi, nafikiri kashaileta, nafikiri TFF kuna sikia hapo kwamba kuna barua kameshaandika kwenda TFF. Lakini wana Yanga nao ameandika barua kupeleka Yanga. Yanga nao wakamjibu kwamba bwana sisi tutakuacha. Lakini hautakiwi uende ukacheze, waweke ule mkataba kwamba hatakiwi kucheza mpira wa Tanzania. Sasa mchezaji amemwambia mimi haiwezekani, kuna timu ambazo mimi nimeziona hapa za kucheza. Huwezi kunipangia. Kwa hiyo nafikiri kashaandika barua TFF, tunawasikiliza.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga, square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.